Hii ni sehemu ya 11, msikilizaji, sehemu ya 11 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Hekalu la Wachawi. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Hassan Mrisho ambaye anapatikana kwa nambari za simu 0687 5046 97. Wasiliana na watu wa Simulizi Club ambao ni wasambazaji wakuu wa simulizi hizi kupitia nambari za simu 0743 2175 23. Wafuatilie pia kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii kwa jina hilo la Simulizi Club. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Wasiliana nami pia kupitia nambari za simu 0757 5672 53. Na sasa tusonge mbele katika sehemu ya 11 ya simulizi hii ambapo binti Rahma anaendelea kutusimulia. We don't need to hear any foolish words. As I am saying, put off. I want to see a naked body. Mwanamke yule alimaanisha hatuhitaji kusikia maneno yoyote ya kipuuzi, na kama nilivyosema, vueni nguo. Ninahitaji kuona mwili ulio uchi. Waliogopa sana wasichana wale, wakavua wote, wakabaki watupu. Siku hiyo masomo yao yalisitishwa wakati wanapimwa mmoja baada ya mwingine. Walipita mbele na kukibonyeza kitufe ambacho kilionyesha alama ya X kila kiliposhikwa na msichana. Ukweli ilidhihirisha wote walioshika kile kitufe hawahusiki na tukio lililotokea. Walibaki wachache sana, na hatimaye ikatoka amri miongoni mwa wale waliobaki, kama kuna mmojawapo ndiye aliyefanya ule mchezo, awahi kujisalimisha kabla hawajachukua hatua nyingine ya kinidhamu. Anyone who is responsible with this violence should surrender herself before further punishment. Yaani alimaanisha kabla ya adhabu nyingine, basi aliyehusika na tukio lile ajisalimishe. Hapo ndipo nikatambua ya kuwa tempo ile haikuwa na masihara hata kidogo. Kama kugusa tu ile sehemu ndiyo yamekuwa makubwa namna ile, je, ningemtoa yule mwanaume ingekuwa ni tatizo kubwa kiasi gani? Mabinti wale walizidi kushangazwa na hali inayoendelea, na wale wanawake kwa hasira waliwamalizia baadhi ya wasichana waliobaki wakidhani watampata. Lakini kumbe niliyefanya vile nilikuwa nimejificha kwenye nguzo yenye lisanamu la kanga nikiwa natazama kila kitu. Walichachawa mno, maana hakuna hata msichana mmoja ambaye alionekana akihusika na tukio lile. Walipewa amri kila mmoja aandike karatasi yenye jina la mshukiwa wa uhalifu. Ndipo wasichana wote waligoma, wakadai waelezwe kwanza nini kilichotokea. We need a root of matter, then peacefully we shall participate. Tunahitaji chanzo cha tatizo, ndipo tutashiriki kiamani. Wale wanawake waliwaeleza kuna uvamizi umetokea unaoonyesha kuna watu walitaka kuwakomboa mateka waliowekwa kwa ajili ya majaribio. Kwa hiyo inahitajika kuwatia mbaroni wote waliohusika. Alipomaliza kuongea hayo, msichana mmoja wapo alitoa wazo lililoniweka mashakani. Before we do that, I suggest we have to take action to all those men. I think they know everything. Kabla ya kulifanya hilo, ninapendekeza kuchukuliwe hatua kwa wale wanaume wote. Nadhani watakuwa wanajua kila kitu. Alimaanisha watu waliokuwa wamefungiwa ndio waadhibishwe kwanza hadi watakapotamka ni nani waliyemuona kuwepo pale mlangoni. Wazo lile lilikuwa zuri, wasichana wote walipiga makofi. Wow, wow, long live Melosi. Kumbe aliyetoa wazo lile alikuwa ni binti anayeitwa Melosi. Pale pale ilitolewa amri mlango ufunguliwe, watu wote walitolewa, walikuwa takribani watu 50 na kitu hivi. Walipotoka walipangwa mbele, wakamwagiwa dawa. Zile dawa ziliwafanya wale waliokuwa matahira warudiwe na akili kiasi fulani. Mwanamke mmoja alianza kuongea na alitumia lugha takribani 7 hivi, lakini Kiswahili hakikuwepo kabisa. Nikatambua Tanzania pale hawakuwepo. Nilikata tamaa mno, kwani kiherehere changu cha kuingia mle, mbali na kushuhudia vimbwenga vyao, nilihisi nitapata msichana anayeishi Tanzania aweze kutuokoa pamoja na wenzake. Kauli ile ya vitisho hakuna hata mmoja aliyediliki kutamka na kwamba waliona mtu akiwa pale mlangoni. Walikuwa wameshachoka na mateso ya mle ndani, kufungiwa na kufanyiwa majaribio ya kila aina. Na sio kwamba hakuweza kutuona sisi, bali walituona vizuri tu, lakini tu kwa pale waliamua kukaa kimya kana kwamba hawafahamu chochote. Walianzishiwa adhabu.
Kitu ambacho upande mwingine lilikuwa kosa kubwa, maana walikuwa wameshamwagiwa dawa, kwa hiyo wana akili fulani ya uelewa. Walianza kujibu mashambulizi. Ikatolewa amri wamwagiwe dawa nyingine ya kuwatoa akili. Waliposikia vile walicharuka sana. Mabinti wale wakawa wanapigwa, ikichangiwa na lile kundi lililokuwa na wanaume wengi kuliko wanawake. Ikawa kazi rahisi sana kuwatawanya wale wasichana hata kabla ya dawa kumwagiwa. Butwa liliwashika wakawa wamejitenga pembeni kabisa, wakiwa wanatazama baadhi ya wenzao wanavyosukumwa. Upande niliokuwa ulikuwa na kigiza cha mbali kutokana na mwanga wa taa kutokuwa na nguvu ya kulipa nuru eneo lote nililokuwa. Upande wa kuelekea jengo walilotolewa watu wa majaribio palikuwa peupe mno, mataa yakiwa yamezagaa. Kwa hiyo kundi zima la wale watu wa majaribio likakimbilia upande niliokuwa nimejificha, na ule mlango wa kutokea upande wangu ulikuwa wazi, kwa maana walipoingia walisimamishwa na hata kabla ya kufunga mlango. Nilihisi mwili unakosa nguvu, nikajisemea moyoni, hapa nikizembea tu basi nami nitashikwa nikiwa na wale watu. Basi nami nitashikwa nikiwa na wale watu. Niliwasubiri hadi walipofika pale ukutani, kwa kuwa hawakujua namna ya kutoka, walibaki wamesimama wanatazama nyuma kama waovu wao wanakuja. Wale wanawake wakiwa kule walianza kucheka, kwa maana walifahamu mbio za sakafuni huishia ukingoni. Kwa hiyo iliwaaminisha kivyovyote vile lazima wangerudishwa tena kuwa mateka. Na mimi niliona ndiyo muda mwafaka wa kujichanganya na kisha nitoke. Nilikimbia kutoka mahali nilipokuwa nimejificha hadi nikaingia katikati ya lile kundi. Sikuwa nimevaa nguo sawa na wale wasichana. Hata sura yangu walitambua wale watu, kwani siku hiyo waliniona nikiwa najaribu kufungua ule mlango ili niwasaidie. Hiyo ndiyo sababu ya kutokunidhuru. Niliyatamka yale maneno ya kufungua ule mlango, moyo ulinidunda kwa uoga. Njia ilitokea. Hata kabla sijapita, wale watu walianza kupambania wakawa wananipita. Nilisukumwa nikaanguka pembeni. Bahati nzuri yule mwanaume niliyetaka kumfungulia aliwahi kuniona. Yeye alikuwa wa mwisho akiwa anawatazama pale wenzake walipokuwa wanatoka, na haraka alitoka nje na mimi nikamfuata. Baada ya kufika nje, kila mmoja alishika njia yake, nikasahau hata kama anaishi mle ndani, nami nilikimbia nikiwa nimeongozana nao watu wale. Nilikimbia mno, msitu mzima ulienea watu, kila mmoja anajisalimisha nafsi yake. Na hisi wasichana na wakuu wao walijiuliza mno, nani aliyewatoa mle ndani wale mateka, na hapo walijua kuna nguvu kubwa inayopigana nao. Kwa hiyo badala ya kutoka wawashike, walitulia mle ndani wakiwa wanajadili lile tukio. Kile kitendo kilikuwa ponepone kubwa sana ya wale mateka. Nilikimbia na sijui nilifika umbali kiasi gani. Nilijikuta tu nachoka na kisha nilianguka. Kumbe nyuma yangu kulikuwa na mvulana mmoja alikuwa anaongozana na mimi, na nyuma yake tena alikuwepo mwanamke wa makamo tu. Nilipoanguka, yule mvulana kwa mchoko naye alisimama ghafla akakaa akiwa na hema mno. Nikawa namtazama kwa mshangao, maana alikuwa uchi, lakini usiku mwili wake ulikingwa na kigiza usiweze kuonekana mubashara. Thank you lady. Thank you very much. Asante binti. Asante mno. Lafudhi ya kijana yule ilikuwa ya Kinigeria kabisa. Hata matamshi yake yalikuwa mazito yenye kuweka nakshi fulani hivi ya Kinigeria. Nilimtazama tu nikiwa nashangaa kwa nini anishukuru. Naye alipoona nimekaa kimya, alitulia akiwa anatazama juu, pumzi za mchoko zikiwa zinamtoka, na mara mwanamke aliyekuwa akija naye alifika na kukaa. Tukawa watatu. Upande mwingine nilijilaumu sana, bora hata ningelala tu, kwani kufanya vile nimejiingiza kwenye maisha ya hofu. Ni lazima tu ningetambulika mimi ndiye niliyetenda yale. Hatukuongea chochote na yaweza kuwa kila mmoja aliwaza ya kwake. Nilipanga mawazo akilini, ningewezaje kurudi kwenye ile jumba nikaungane na mwenzangu. Nikapata suluhisho, inafaa nirudi ule ule usiku ili kabla jua halijatokea niwe ndani nimelala. Niliinuka ili nianze safari, lakini yule mama alinizuia akidai njia ile haikuwa salama kabisa kwa mimi kuelekea. Nilimshangaa nikajiuliza yeye amejuaje. Nilipong'ang'aniza alinishika mkono, mwili mzima nikahisi umepoza kabisa. Nilibaki kutazama tu. Alipoona nipo kwenye ile hali, walishauriana na mwenzake wanibebe. Walinibeba mkuku mkuku hadi tulipofika eneo fulani lenye mkusanyiko wa miti iliyooza. Wakanilaza na wao walilala pembeni yangu. Akili ilifanya kazi haraka mno, nikagundua kumbe msaada wangu nimeufanya pasi na kufikiria. Niliowasaidia wao pia ni wachawi. Walipitiwa na usingizi, bado mwili ulikuwa hauna nguvu. Madakika yalizidi kwenda, sina hata chembe ya usingizi. Kitendo cha kuchomoza tu uwekundu wa jua mashariki, nikawa kama nimefunguliwa kamba iliyokuwa imefungwa mwilini mwangu. Na maanisha nilipoutazama uwekundu wa mawio ya jua, nilirejea na hali yangu ya kawaida, ikiwa wao bado wamelala usingizi wa nusu kifo. Na kule walipokuwa wamefungiwa na hisi hawakuwa na nafasi nzuri ya kulala. Niliinuka nikiwa nimewaacha wako uchi wa mnyama wamelala, nikaanza kuitafuta njia nirudi kwenye nyumba nilipomwacha mwenzangu. Nilikwenda mbio mbio, na zile mbio zilidumu kwa muda mrefu hadi pale niliposhangaa kusikia sauti inanisemesha. Niligeuka na kumbe alikuwa ni mmoja wa mateka waliotekwa, naye alionyesha kujificha apate nguvu za kuendelea na safari kulitoka eneo lile. Nilimuuliza swali moja tu, pale tulipo ni nchi gani? Akanitajia pale ni eneo linaloitwa Impumungu. Ni eneo la kishirikina, liko nchini Nigeria. Unasema Nigeria? Nilijisahau kwa mshangao nikajikuta naongea Kiswahili. Alinijibu hafahamu ninachomaanisha. Nilitumia lugha ya Kiingereza na hapo tukaweza kuendelea na mazungumzo mafupi. Alidai anaweza kunisaidia kutoka. Mateka yule alidai anaweza kunisaidia kunitoa ile sehemu, lakini mwenzangu angebaki na nani? Niliishia kumwaga, akanitakia heri na baraka niendako niweze kukutana na rafiki yangu. Nilikuwa nimeyakaribia maeneo ya jumba tunaloishi. Nilishangaa kuona sura ya msichana ambaye pindi tu tulipokutanisha macho yetu niliweza kumtambua kuwa ni mmoja wa wale wasichana wanaoingia kwenye tempo la maajabu. Na hapo nilitaka kukimbia, lakini nikajikaza tu ili asiweze kunitambua ya kuwa na mimi ni mhusika. Alishangazwa sana na nilivyoonekana. Kwanza kimuonekano sikuendana kabisa na wale watu wao. Pili, nilikuwa msafi, nimevaa mavazi ya kistaarabu kabisa. Kiasi fulani alionyesha kuniogopa, kwani alikuwa peke yake eneo lile. Nilipomtazama na kutambua naogopa, nilimuita kwa lugha ya Kiswahili, "Dada." Ghafla nilishangaa kumuona ananitazama kwa macho fulani ya kustajabisha, na akaitika kwa lugha ya Kiswahili, "Nini unasema?" Alinikodolea macho kama naye haamini yale maujiza yaliyotokea. Nikiwa nimepigwa butwaa, mara walitokea wasichana wenzake watano. Walipofika walimuuliza yule binti aliyekuwa bado ananishangaa, "Do you know her? Unamfahamu yule?" Kidogo alisita kujibu. Na hisi aliwaza akubali ama akatae. Hatimaye alikubali, lakini kukubali kwake kulileta matata fulani kwa wasichana waliokuja. Wakazidi kumchimba kama ananifahamu, je, nimefikaje pale? Mwisho aliamua kusema ukweli ya kuwa tumekutana pale pale. Sema kinachomshangaza ni mimi kuongea lugha ya Kiswahili. Kisha wasichana wale waliniangalia sana, mmoja wao alinisogelea. "Where do you come from? Umetokea wapi?" Aliniuliza. Nilishindwa kutamka. Ningesema nimetokea Tanzania wangeniuliza nimefikaje pale. Nilijiumauma mno. Wakanishika kunipeleka kwa kiongozi wao. Tulitembea tukapita njia nyingine tofauti na ile waliokuwa wanaingilia. Na maanisha tulipita sehemu ambayo huwa wanaitumia kutoka wakati wakimaliza mambo yao. Ikiwa wazo langu nilikuwa nadhani tutapita njia ambayo huitumia kuingia, ili labda Justina angeweza kuniona akaja kuniokoa mle ndani. Tuliingia mle ndani kimaajabu. Wasichana wote walikuwa bado wamepigishwa magoti, wote walitutazama. Kwa haya nikainamisha macho yangu chini. Kila aliyekuwepo pale alihisi mimi ndiye mkosaji ninayetafutwa. Nikakabidhiwa kwa mkuu wao. Alitoa amri wote wasimame ili waweze kutazama uchunguzi unaofanyika. Kama ni mimi ndiye niliyefanya uvamizi wa kutaka kupora watu wao ambao tayari wamekwisha kukimbia au sio. Kililetwa kimtambo kimoja, nikaambiwa nikandamize dole gumba langu, mwili mzima ulitetemeka. Ilitosha kuwatambulisha kuwa mimi ndiye mshukiwa hata kabla ya kunipima. Nilipogusisha kidole gumba changu katika ile mashine, ilikuwa ni habari nyingine. Na maanisha nilishindwa na hatimaye machozi yalianza kunitoka mfululizo. Kiongozi wao alishirikiana na wale wanawake wanne, walinishangaa mno na kisha wakanishika kunitoa mbele ya wale wasichana. Tuliingia nao kwenye chumba kimojawapo kilichopo mle kwenye ile tempo.
Wao waliitumia lugha ya Kifaransa, hivyo ikawa ngumu kwangu kuwaelewa. Ikabidi wamuite yule msichana anayejua Kiswahili na Kiingereza ndiye awe mkalimani wangu. Swali la kwanza lilikuwa, mbona ulilia hata kabla ya kukupima? Nikajibu, naogopa kwa sababu mimi ndiye niliyehusika. Wao walikuwa hawafahamu Kiswahili kabisa. Kwa hiyo kwa 100% walimtegemea yule msichana, na siku zote zimwi likujualo halikuli likakwisha. Nilipojibu vile, yule msichana kabla hajawaambia alinikodolea macho ya kustajabu. Hata yeye hakutegemea kabisa kutokana na muonekano wangu kama ningeweza kufanya lile tukio la kuingia mule ndani na kisha kutaka kuwatorosha wale mateka. Mkalimani yule alijibaraguza kidogo, kisha jibu langu alilibadilisha. Amesema aliogopa sana kwa kuwa ndiyo mara yake ya kwanza kuja hapa. Alipojibu vile, alinipa ishara ya kuwa nitoe uoga, kila kitu kitaenda sawa. Niliingiwa na simanzi mno, sikutegemea kama ningeweza kupata msaidizi wa kunitetea. Niliingiwa na faraja kwa sababu sikutegemea kama ningeweza kupata msaidizi wa kunitetea kiakili kama alivyofanya yule msichana niliyekuja kutambua kuwa aliitwa Sedamo. Asili yake hakuwa Mtanzania bali alikuwa Mganda. Lilifuata swali la pili likaulizwa, uliwezaje kuja haya maeneo hadi ukakutana na watoto wetu? Nikajibu, nilikuja tu kwa kupotea kimaajabu, lakini nyumbani ni Tanzania. Yule msichana alitabasamu mno, kisha akawatafsiria. Amesema alikuja na dada yake huku kuchukua dawa ya uchawi, lakini bahati mbaya wakapotezana, ndio sababu yeye kuwa anatangatanga porini mpaka tunamshika, na nyumbani kwao ni nchini Tanzania. Likafuata swali la tatu, nyie ni nani aliyewajulisha kuwa huku kuna miti ya uchawi? Kutokana na majibu yangu niliyokuwa nayajibu, halafu yeye anabadilisha maswali yao yakawa yanakuja kwa mujibu ya yule mtafsiri alivyokuwa anawaeleza. Kwa upande wangu kidogo nikaanza kuchemka. Niliwaza sana na kuona ile ndiyo nafasi yangu ya kipekee ya kusalimika. Endapo nikizembea na yule binti anayenisaidia nitamuingiza kwenye wakati mgumu. Nilianza kujibu vile vile nami nikijifanya ni mchawi. Tulisikia tu habari ya kuwa huku kuna miti mingi ya uchawi. Yule binti mtafsiri akawaambia, anasema walienda kuaguliwa kwa ajili ya kutaka waongezewe nguvu za kichawi, ndipo akaambiwa waje huku watapata hizo nguvu. Wale watu kusikia vile walifurahi sana, wakaona kumbe wanafanya kazi kubwa sana, hata habari zao zimefika maeneo mengi na zinasikika kila mahala. Wakaniuliza swali jingine ambalo nahisi walijisahau kama nilishalijibu pasi na wao kuniuliza, unaishi wapi? Hili hata mkalimani wangu hakuweza kulibadili, bali alilitamka vile vile kama walivyouliza. Wanauliza unaishi wapi? Ikawa kama upele umefika kwa mkunaji. Walicheka mno wale watu, wakawa wanafikiria kupeana mikono. Ni maajabu sana yale niliyokuwa nayatazama kwao, kwa maana kucheka kule sio kwa kawaida. Kisa tu walitambua hadi Tanzania tunawatambua wao ni viboko kwa dawa. Walihitimisha wakidai kwa kuwa nimekuja kuchukua uchawi kule, wao watanipa bure kabisa mafunzo, na kisha kazi yangu itakuwa ni moja tu, nikisharudi nchini kwetu sharti nianze kuwatafutia wasichana watakaojiunga kwenye hiyo tempo, waendelee kulikuza tempo lao na ifikie kila nchi kuwe na wanachama wao. Nilipoelezwa vile sikuwa na ubishi, kubisha kwangu kungeleta tafsiri nyingine, kwa maana nimekwisha kutamkiwa na yule msichana ya kuwa nimefuata uchawi na ni lazima tu nikubali. Nilipokubali vile, hawakutaka tena kunipima. Walitoka na mimi hadi nje kwa wasichana wengine, kisha wakaomba msamaha kwa kuwachelewesha. Kikubwa zaidi waliwatambulisha ya kuwa mimi ni mmoja wa wanachama wao wapya waliokubali kwa hiari kujiunga, na kizuri zaidi niliwakilisha taifa ambalo katika tempo hiyo hakuna msichana anayetokea taifa la Tanzania. Pale ni nchini Nigeria tulipopelekwa kimaajabu. Basi walipanga kunifanyia sherehe fupi ya ubatizo wa kujiunga kwenye tempo yao, na nilionyesha kufurahi tu, kwa maana hapakuwa na budi tena kufanya vile. Swala nililolitaka tangu zamani ndilo limenitokea, tena kwa mazingira ambayo hata kiumbe yeyote asingeweza kukataa. Na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 11 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Hekalu la Wachawi. Tukutane katika sehemu ya 12. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.